Ikiwa umevaa pete kama sunna ni halali, lakini ukivaa pete kwa sababu ya ushirikina, kuwatumikia mashetani, hiyo ni haramu mutlaka. Niwaombe Waislamu, haya mambo yapo ya kishirikina, lakini hayapo katika dini ya Uislamu. Mashehe, niwaambie walinganiaji, kuna mambo ambayo kama hatuna ujuzi nayo basi tusiyaseme. La, tukiyasema tuhakikishe tumepita kwa wanazuoni watoaji wa fatwa ili watueleze uhakika wa jambo hilo. Hivi nimekuwa napokea simu nyingi sana kutokana na mazungumzo ya ndugu yetu mmoja aliyezungumzia swala la pete, kwamba hizi pete unazoona zinavovaliwa, akidai kwamba zina maajabu na hizi pete zina mambo mbalimbali. Kwa mfano mimi nimevaa hii pete ya silver hapa. Mabwana, hizi pete hazina maana yoyote. Labda nikwambie kweli kabisa, pete hizi hazihusiani na chochote, si katika utajiri wala si katika umaskini. Mungu hatoi riski kupitia pete yako, wala hakuna pete ya bahati, wala hakuna pete ya nuksi, wala hakuna pete ya bahati mbaya, wala hakuna pete yoyote. Pete hizi ni sunna tukuvaa, alivyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yeye Mtume alikuwa anavaa pete kama sunna. Pete ni urembo tu huu wa mkono unaoona, lakini hamna maana yoyote, isipokuwa wapo baadhi ya watu ambao wanatumikishwa na majini. Wale majini wanawatumikisha kwa kuwaambia lazima uvae pete aina fulani. Hatukatai, wapo watu hao, lakini ni aina ya ushirikina. Sio kwamba ukivaa pete eti kuna aina ya pete ambayo wewe inakufanya mambo yako yawe mazuri. Achana na iko kitu Muislamu, hakuna katika dini iko kitu. Pete hizi zinatumika, wapo majini washirikina wanatumia pete, ni kweli, wala sio uongo, lakini sio katika dini. Kwa mfano, unaweza ukamwita jini kwa njia za kishirikina, jini anaitwa shetani kwa njia za kishirikina anaitwa. Wapo watu wanaofanya hivi kuwaita majini wale washirikina. Wapo watu wanafanya hivi kuwaita majini walioasi. Wanafanya nini?